Haimaanishi lazima ikuwe ni uchawi, na pia ni ugonjwa wa kawaida. Naelewa hawa ni ya kawaida, lakini kuna watu ambao wako pale nje wanaweza kuwa wanafikiria labda ulilaaniwa, labda ni uchawi. Ndio kitu ambacho watu walikuwa wanafikiria kwa sababu sana sana kutoka Kitui. So naelewa mimi natoka Kitui. Kitui ndio kituo kikuu cha uchawi, na si rahisi kwangu, ingekuwa rahisi kwangu kujieleza. Na katika kituo chetu kuna uchawi unatendeka huko kwa wingi sana. Kwa hivyo kama kitu kinatendeka huko, fikiri kwamba kuna watu ambao wanafikiri kwamba ulilaaniwa. Kuna watu wanafikiri hivyo. Wewe kivyako unahisi aje kuhusu hayo? Kuanzia wakati ambao nilikosa uwezo wa kusikia, sijaiona mtu ambaye alikuja kusema kwangu ati nimelaaniwa. Naelewa kwamba watu katika ujamii wana mawazo tofauti ya kwamba mtu ambaye anakuwa kiziwi ni mtu ambaye amelaaniwa, ila mimi kibinafsi sijaona mtu ambaye amekuja mbele yangu kuniambia kwamba wewe kama Lawrence umelaaniwa. Hiyo ni vyema na nimefurahi ya kwanza ya kwamba kujua hiyo. Na mbeleni kuna watu ambao walifikiria kwamba labda mtu akiwa kiziwi ama ana uwezo wa kusikia ama mtu hawezi kuona ama mtu ana ulemavu wowote ya kwamba amelaaniwa, lakini hivi sasa kuna mabadiliko na hivyo ni vyema. Na wakati ambapo ulijiunga na chuo kikuu kuliendelea vipi? Wakati nilijiunga na shule ya upili, wazazi wako waliendelea aje? Walienda ama vipi? Wakati nilienda chuo cha upili cha Machakos, tulizungumza na baadaye shule ya upili wakanipa mtihani, nami nikajaza yale yote ambayo nilijua, nikampa mwalimu akaangalia kama nilihitimu. Kisha baadaye mwalimu akasema, ai, huyu jamaa ana akili shwari, akili timamu. Kwa hivyo nikaamini ya kwamba shule imenikubali mimi kibinafsi. Wakati mimi na babangu tulienda shule ya upili ya Machakos, wakasema huyu jamaa ataenda, anaweza kusikia ama anaweza kuzungumza. Wakasema hapana, huyu anaweza zungumza kidogo lugha ya Kikamba, lakini masikio yake hawezi kusikia. Kisha baadaye wakaniambia hapana, la hasha. Wakasema mimi nimekataa. Mimi na babangu tukatafuta njia ya kuzungumza pamoja. Akaniambia hapana, hapa hapana, tumekataa. Kisha baadaye wakaniuliza unataka vipi? Akaniandikia, tukasema lazima tuende Kitui, shule ya watu ambao hawana uwezo wa kusikia. Sisi wawili tulienda shule huko Kitui, shule cha upili. Nikaona kila kitu kiko sawa, lakini walikuwa na vitu ambavyo walikuwa wanahitaji mengi sana kabla nijiunge na shule hicho. Baada ya mchache nikaenda huko Kitui. Wakati niliingia Kitui niliogopa sana. Watoto walikuwa wanazungumza kutumia mkono na walikuwa wananiangalia sana, wakiwa wanasema wewe hujui kuzungumza kama sisi, mimi nawaangalia. Ai, niliogopa sana. Kisha baadaye nikamwambia babangu, haya, nafikiri naweza kuwa mtu ambaye anasoma lakini halali hapa, silali kwa bweni, nasoma nikienda nikirudi. Kisha baadaye wakasema ni sawa, hamna tatizo lolote, utajiunga na darasa na wenzako. Lakini kulikuwa na ofisi pia. Mwalimu mkuu alikuwa hapo, alikuwa ananiongoja. Wakati tulienda, mzee wangu babangu alikuja akasema hapana. Mimi nikaona babangu hayuko, ametoroka. Nikaanza kulia, nikadondokwa na machozi. Kisha baadaye nikahisi ni kama nimetulia. Alafu baadaye nikaanza kujifunza lugha ya ishara, kwa sababu wakati nilipungukiwa na kusikia nilirudia darasa la tatu. Wakati huo nilirudia darasa la tatu kwa sababu sikuwa najua lugha ya ishara. Kwa hivyo singeweza kujiunga na chuo, singeweza endelea mbele. Wakati Wakati huo ambao hukuwa unajua lugha ya ishara ulikuwa unazungumza vipi? Mtu alikuwa ananiandikia tu, najiandikia tu kidogo. Kazi ilikuwa ngumu sana. Alafu pia nilifanya kazi kujiimarisha katika kiishara. Nilisoma, nikajifunza kwa watoto wenzangu ambao walikuwa wananifunza ili niweze kujinufaisha na kujiimarisha. Alafu wakati wa muhula wa tatu nikaimarika, na ningesema kuanzia hapo nilijiunga na marafiki wengi sana.
When you
Wakati ambapo ulipojitambua kulikuwa vipi? Jinsi ambavyo ulivyofanya kuhusu mambo mengi, wasichana, mambo yalikuwa ngumu kwako, ulisikia, ulihisi vipi? Sawa, nafikiri nilikuwa haraka sana. Wakati nilipokuwa shule ya msingi, mrembo wangu wa kwanza, mpenzi wangu wa kwanza, nilikutana naye shule ya Kitui, na ilikuwa imekusanyika na kulikuwa na watu ambao walikuwa na uwezo wa kusikia na watu ambao hawakuwa na uwezo wa kusikia. Sasa watu wale ambao walikuwa na uwezo wa kusikia walikuwa warembo sana, walikuwa na wasichana warembo zaidi. Kwa hivyo kuna msichana mmoja ambaye alikuwa mrembo zaidi, na mi pia nikahisi kuwa nampenda sana. Alikuwa miaka kama 14 hivi. Na wewe ulikuwa miaka ngapi hivi? Mi pia nilikuwa miaka 14. Na msichana huyo siwezi kumkumbuka vizuri kwa sababu ilikuwa kitambo sana. Ni sawa. Haya, nikajaribu kumtongoza, kisha baadaye msichana naye akakubali, akasema atakuwa mpenzi wangu. Nikasema hapa sawa. Nikafurahia zaidi. Kila siku nilikuwa najisifu nikikutana na wenzangu ambao yeye mwenyewe alikuwa anasikia. Unajua tulikuwa na shule ya watu ambao wasio na uwezo wa kusikia, na pia tulikuwa tumeshikana na watu ambao wanasikia. Kulikuwa na wasichana warembo zaidi, na walikuwa wanatoka kwa familia ambao walikuwa wana mali zaidi. Tukaendelea na msichana huyo. Hatukuwa na kitu ambacho kilikuwa cha maana sana, lakini tulikuwa tunasema ni mapenzi tu, ile ya kupendana na kukua na msisimko ya mapenzi. Tukasema wacha tujaribu tuelewane kama vijana. Lakini tulikuwa na changamoto. Yeye alikuwa na uwezo wa kusikia, nami sikuwa na uwezo wa kusikia. Manake kuzungumza kwa lugha ya ishara ilikuwa kidogo sana. Sasa mimi nikajaribu jinsi ambavyo nilikuweza ili tuzungumze naye tuelewane. Wakati wa, unajua alikuwa na darasa lake na mimi nilikuwa na darasa langu. Wakati tulikuwa tunapatana kidogo kidogo tulikuwa tunazungumza.
Very first relationship adolescent.
Tulikuwa tunajificha sana. Hakuna mtu ambaye alikuwa anatuona, hakuna mwalimu ambaye alikuwa anatuona. Sisi tulikuwa tunajificha tu. Nafikiri tulikaa kitu kama miaka 3 tukiwa wapenzi. Kisha baadaye tulipomaliza darasa la 8 tukasema sisi wawili tuahidiane ya kwamba siku za usoni mustakabali tutapanga ndoa. Lakini mimi sijui kilichotendeka, hatukupanga ndoa. Alienda Mombasa nami niko hapa Nairobi. Yeye alisoma shule chuo.